Mwabudu sana Jah kuliko Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na nywele na urefu wa sentimita 36.7. Kazi yangu ni mchoraji na ni designer wa mabango aina yote. Madam hapa alikuwa akiniambia sana kuhusu kanisa, nilikuwa nikimdharau, nikimuona kwamba hafai, nilimuona Jah ndo anafaa. Kwa leo nitaongea kiufupi kwa sababu na ushuhuda mwingi sana nafsi yangu. Madam baada ya kunieleza, nilimsikiliza nikimsikiliza kwa makini, lakini sikuweza kumwamini.
Alikuwa anakueleza nini?
Alikuwa akinieleza kwamba achana nayo mambo unayofanya huko uliko si pazuri, njoo huku kuna kanisa ambalo ni la wokovu. Lakini sikuweza kumwamini kulingana na zile imani nilizokuwa nazo za jana. Baadaye baada ya wiki moja hivi alinieleza, Ino, kama huwezi kuniamini, kuna maji ya wake yanaombewa pale kanisani, yamewasaidia watu wengi sana. Mimi nikamwambia maji tu haya kunywa msaidie mtu. Nilikataa sana. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa navuta sigara, nilikuwa ni mlevi. Hata picha zangu hapa kwenye simu ninazo. Ila madam hakukata tamaa na mimi. Aliweza siku moja na kuniambia, sasa Ino, mimi nimekuja kama
Hizo picha tuweze kuziona, mtu wa kamera
Tuko katika kipindi cha utambulisho na inakuwa vizuri kwa kweli mtu anapokuwa ametii na kunyenyekea kwa Mungu aliye hai na kuweka uwazi wa maisha yake. Hiyo ndio maana ya kujitambulisha.
kama inavyoonekana kwenye skrini, hivyo ndivyo alivyokuwa akionekana.
Kwa hiyo hapo unafanya nini Bwana Ino?
hapo nafikiri nimeshika maji na yana kaida tunaita kiroba na sigara pembeni kama.
Sawa kabisa.
Basi mimi niliweza sana kuamini kwamba bangi ndio inasababisha mimi nifanye kazi, bangi ndio nipatie akili. Sikuweza kumwamini Mungu kwa kweli kutoka rohoni. Lakini siku moja alipokuja na ile maji, aliniambia, Ino, jaribu unywe tu, usiogope, hayana sumu wala nini. Alianywa kidogo na mimi akanipa nianywe kidogo. Naongea mbele ya kanisa, tokea nianywe hayo maji, ilifika siku moja, ilikuwa ni usiku kama saa 7 hivi, katika nafsi kaniambia, Ino, kwa nini usikubali mwanadamu anachokwambia? Kusema kweli, niliamka asubuhi kama saa 3 hivi, nikampigia simu madam, naomba twende saluni ninyoe nywele. Mpaka sasa hivi, baada ya kunyoa nywele yangu mimi, mpaka sasa hivi sina mawazo wala hisia za kuvuta sigara wala bangi, na hakuna kitu nachokitumia chochote kile zaidi ya kusikia nafsi yangu iko vizuri. Na cha ajabu zaidi, nilipofika leo hapa, tendo cha kuingia tu katika mlango wa kanisa, madam akanionyesha, unaona aliyeombea yale maji yule pale mbele, kumwangalia tu nasikia burudani sana.
Ubarikiwe sana Ino kwa uwazi ambao umeeleza na kwamba wewe ulikuwa ukiabudu Mungu Jah na Mungu aliye hai umeona. Ni nini ambacho mlikuwa mnajivunia kuwa na Mungu yule na unaona sasa ni hasara, unaweza ukaendelea na Mungu aliye hai.
Sisi tulichokuwa tukijivunia, tulikuwa tukiweka picha ya mtu mmoja anaitwa Haile Selassie. Ni binadamu tu, wala sio Mungu wala sio mtume. Lakini yule tulikuwa tukimwamini, na mtu ambaye anataka kujua kwamba sisi Marastafari tunamwamini huyo mtu kuliko Mungu, anaweza akasogea pale Igogo siku ya Jumapili, ya Jumamosi na Ijumaa, ndio wakati tulikuwa tuna maombi yetu. Ataona picha imewekwa pale na watu wanamwabudu huko wakivuta bangi. Lakini mimi tokea ninywa ya maji niliyashangaa sana. Nikasema maji gani haya? Na kunywa maji najisikia vizuri, hata sigara nisivute.
Hata ile imani ya jana sisikii rohoni, nasikia burudani kabisa, japokuwa.
Sambaza maji, sambaza maji, sambaza maji, sambaza maji, sambaza maji. Mmepata bure, toa bure. Sambaza maji. Narudia tena, sambaza maji kwenye harusi, sambaza maji kwenye misiba, sambaza maji kwenye kongamano, tutakuwa wengi. Sambaza maji. Na uzuri wa maji hapa yanaruhusiwa hata kuchukua kama yani wapi pale kuna mto pale Mirongo, chota, hatukuulizi umetoa wapi. Maji yaliyotakasa Naamani yalikuwa ni matope, nawe yatakutakasa kwa jina la Yesu. Sambaza maji. Una sherehe, wana hela, unasuia harusi, wewe piga magoti, waambie Mungu anayeabudu miungu. Umesikia tuambie kila siku, mnadanganya na dini zenu, Mungu ni mmoja. Unasema kwamba Mungu wetu sisi ni Jah, ndio Mungu wa Ibrahim. Mwache ingia kudanganya watu, watu wasikimbie makanisa. Mungu sio mmoja, ila Mungu aliye mmoja ndio aliye juu ya miungu yote ambaye sisi tunamwabudu hapa. Kila imani wana Mungu wao, ila wanaficha mule ndani. Una kama hivi anayafungua yote, anayafungua baada ya kuona Mungu hapa. Pale usingemuuliza kuambia ukweli, akamwambia ndio Mungu wetu sisi. Lakini sasa anafunguka kwa sababu alikuwa anaabudu Mungu wa Nebukadneza. Mama aliyekuwa Muislamu na yeye akamwambia vizuri, nataka aliyekuwa wengine, angalia kwa wengine. Hebu angalia kwa wengine. Mwambie Mungu ni mwema. Toa kweli. Mungu anatumia anayemtaka, sio anayemtaka wewe. Nani atakuokoa? Nilisema kila siku Mungu wa mtu ni mtu. Mungu ni kwa kuwa Mungu anaishi ndani ya, sio kwenye mlima au kwenye mto. Naenda kwenye milima nifunga 40, unajidanganya. Mungu anaishi ndani mwako. Unaenda milimani, je, umeelekezwa? Sasa ukiangalia aliyekuwa mwingine. Sasa aliyekuwa mwingine unaangalia, nawaambia kila siku, penda mtego wako, umesikia koko? Mtego unaorusha majini, ukamate kisamaki kikubwa, Yesu atakutukuza. Kisamaki kikubwa. Lakini mkihangaika, unajua walokole wengi hawa si watu wa dini. Wanahama tu mzee Kazinja. Leo wanasali kanisa hili, eti kwa sababu akupaka cheo amekimbia kwa Malisa. Akaa kwa Malisa, olika bakala, akaona wakufari, kanisa la Mtume Paulo. Mtume kwa Mtume Paulo kanisa lina vitu vya wenye hela na sio na hela, hawapokei wenye hela wote hawachukui heshima. Amekimbia Roman. Mtu wa dini. Lakini ukikamata masamaki manene kama yale, hayo ya kwako na Yesu atakutukuza. Umeelewa? Aliyemhubiri alikuwa Muislamu. Twende vizuri, si ndio? Muislamu lakini mpiga glasi, umeona? Glasi iliyo alishaharibikiwa maisha, alishakuaje? Sasa yeye huyo huyo, angalia alichokuja kudaka kisamaki kingine. Tutawaleta wanasita tu. Huyu mwana aelewe. Imesema hivi, muhubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa kila ukiona umekosa kuhubiri, nenda kwenye mti. Mwambie wewe mti, mrudie Yesu. Utakusikia. Kwani Marko 11 ilifanyaje? Sasa
Nikarudi nyumbani. Usiku wake anaambia madam, hebu fanya hima hima, kesho njoo saluni uninyoe hizi nywele. Nilimshangaa huyu Mungu kwa kweli. Na clips, yani kwa ushuhuda ninayo hapa ya kumnyoa nywele. Labda mnaweza mkasema wengine kina Tomaso. Ngoja nionyeshe kabisa.
Tunajengana kwa imani na kwa kuona, kwa sababu kweli amesema alikuwa na nywele.
Alikuwa na sentimita 36.
Unaona hizo nywele hapo?
Na wakati namnyoa nakumbuka nilikuwa nikimtaja babangu Wilbard Mupapi, kwa sababu kabla sijaanza kunyoa nikasema nimejivisha taji ambalo mimi silijui kwa kweli. Na mhubiri mtu hata sijapewa hichi kipawa. Kwa hiyo niliposhika ule mkasi Nikaomba nikasema, huu mkono si mkono wangu bali mkono wa babangu Wilbard Mupapi. Basi yeye akawa ameweka na Sila nani? Nani? Mfilisi. Yaani kuna Samsoni na nani? Na Delila. Alafu kulikuwa kuna mwingine akiwa pembeni wakamuita Mfilisti. Mimi wakaniita Delila, nikasema sawa, hata kama ni Delila, lakini udelila wangu ni mzuri, sio mbaya.
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo nilimnyoa zile nywele huku nikimuita babangu Wilbard Mupapi, nikasema babangu, naomba utume wangu kama uliweza kunitoa mimi katika dimbi kubwa la dhambi, nikaingia katika kutukuza Mungu, nikaingia kumjua Kristo, nikamkaribisha kuwa mwokozi wa maisha yangu, naomba utende maajabu kwa huyu. Akawa ananiuliza, madam unaongea nini? Nikamwambia mimi nakwambia umependeza, uko vizuri. Basi baadaye mwishoni pale nimemaliza nikasema asante Yesu. Hapo hapo akaniambia hivi, unajua madam, kuanzia leo sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti chochote. Lakini akaniambia kitu kimoja, akaniambia madam, unajua hizi nywele zilikuwa utambulisho wangu wa kazi. Nikamwambia sasa hivi unatembea na Kristo katika kichwa chako, na ukitoka hapa utasifiwa na watu zaidi ya 1000, na ndilo lolote ile.
Hongera sana madam. Kwa kinywa tunakiri na kupata haki zetu na kupata wokovu. Kwa hiyo ulimnenea na kwa uhakika ikawa hivyo. Amina.
Amina. Na mpaka tunakuja sasa hivi kanisani, simu zinapigwa za kazi, namwambia hapana, Yesu kwanza, kazi baadaye. Umeshaamua twende kanisani. Namshukuru sana, nashukuru sana kanisa la Mtume Paulo, nashukuru sana babangu Wilbard Mupapi. Yaani nakushukuru sana baba, sina cha kukupa chochote wala naweza nikasema nikakupa chochote kikathaminisha jinsi uliponitoa na hapa uliponifikisha, zaidi ya kusema asante na kukaribisha upendo wangu katika moyo wangu. Amina.
Amina. Mungu awabariki.
Unanielewa? Mungu, hebu angalia, wewe una Mungu jana, mimi na Mungu wa Ibrahim na Isaka. Umeona? Tunapimana Mungu kwa matendo makuu. Angalia. Mungu wa Ibrahim na Isaka. Mungu uliyekuwepo upo utazidi kuwepo. Kuna ni Mungu lingine hapa mbele yangu. Shuka Baba Mungu wa Ibrahimu. Shuka Mungu mwenye wivu, angalia. Shuka Jehova. Shuka Mungu. Unaona? Unaona? Somo la juzi la
Mimi mtume Wilbard Mupapi, kama nimeacha kazi immigration kuokoa watu warudi kwa Yesu, wewe jana kuita. Funga milango. Funga milango kwa Yesu. Moja, mbili. Asante.
Come out, young lady. Out. Come out, Jack. Out. In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Baba, asante. Nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Na kubatiza kwa moto na Roho Mtakatifu kuanzia leo uwe na alama ya chapa ya Yesu. In Jesus name. Amen. Jisikia mwili wako sasa. Angalia. Nimekwambia mpaka akuongolewe ndio kuonyesha siri zake, sitaona kamera. Nikupe wewe unapenda nini? Unaona makombora ya maskini SMG. Unaona? Kwa sababu gani? Neno la nabii la Biblia. Prophecy inaambatana na deliverance. Siko umeelewa? Ni mgeni ili tuendelee kujifunza. Fire! Kwa jina la Yesu. Moto kwenye kichwa. Moto kwenye macho. Moto kwenye kinywa. Moto kwenye Mungu wa rasta.
Miungu ya rasta. Fire! Angalia. Fire! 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 Unapokuja tafuta sehemu jibazebaza uchuchumaa. Fire! Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kunyanyua ulipokaa. Na anapoweka mikono kwa mtu kama itaka mfungue. Huyo asipofunguliwa yeye afungua wewe. Unaelewa? Fungua, unielewe. Sasa hawa watu hao. Ndio maana huyu Kojo aliniambia katika baba yake alisema siku ya saba hapo. Baba na Kojo, nimekubali. Sasa nimekuja, majini yamekwenda, nimekuja mimi babu yake mwenyewe nilivyoita jina. Mtume, tunakujua takuzidi. Lakini kwa mwanangu mjukuu sitaondoka. Andika hapo, anasema akanisa yote hawataki kunigusa. Mimi babu nimelala humu, utanigusaje wewe? Nikasema nitamgusa. Weka mkono, jino moja kadondoka. Kama na kwa maana anacheza kama nyoka mawili anaweza kushika hivi. Libaki moja, na ndio anaondoka moja bila kashika mpaka leo. Huyu hapa mmoja. Huyu bado. Huyu hata robo. Huyu hapo ndipo mwanaume. Aliniambia hivi, alikuwa amekaa hivi, maana ni Muislamu. Ananiambia na nikasema kijana samahani, sasa akagusa. Hey, gusa gusa gusa. Nataka nyama hii imekaa huko ndani huko imekaa. Akazitikisa hivi akazivuta akashusha kama gusa. Ananiambia alikuwa amekaa wapi pale? Akavuta nyama akasema Yesu, nishakuweka alama kuanzia leo nimekuwekea msalaba wa Yesu, utakuwa umezaliwa upya ndani ya ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Umezaliwa upya. Chapa hiyo, asante Yesu. Chapa hiyo, hiyo alama utaifuta tena. Kwa hiyo niye funga virago muondoke. Funga virago. Salimu mwili aga. Aga, makofi kwa Mungu. Aga. Aga. Aga, sema aga. In Jesus' name. Mpe sifa Yesu. Hallelujah. Now, amezaliwa huu born again in Christ. Hapo sasa ndio sasa tukasema tunaongea mtu. Mwamshe baba yangu. Ujifunze Mungu watu mwite mama tele ajabu. Fire. Mwambie aje akae hapa ila tujifunze vitu vya Mungu kwamba Mungu yupo na shetani yupo. Tuko pamoja mpaka hapo. Dada Pude, mama Tere njoo kae hapa na wewe mama kaa hapo. Ili tujifunze. Unajua watu wageni hawa, mimi napenda mtu anayekuwa rabishi ajifunze zaidi, inamjenga imani zaidi. Yeah. Jina la Yesu lina nguvu. Fire! Kwa jina la Yesu. Fire! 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 Jina Yesu. Fire! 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 Kwenye kiti cha mababu. Fire! Kwenye kiti cha mababu, kwenye jina nachanganya jina lake na la Yesu. Amen. Unaona? Dunia hii hapana. Hapana. Unapeleka mahakamani, unaanza kesi. Unaanza kesi unakufa. Unaanza kesi unafanya hivi, ndio watu kama hawa. Anaona mke wako mnafilisika. Yaani sawa. Unaona walivyo na nguvu. Kojo nilivyomfungua wakamkata miguu. Naomba niele Steve, umeokoa watu milioni. Asante Yesu. Mwamshe tena. Yote hayo unasikia sauti hizo za mbuzi nini kwa mnaishi mwilini mwake. Anapotoka mmoja anajiona ametoka sehemu, ametoka sehemu. Kila leo unayosikia analia imo kwake.
Simama. Simama. Njoo. Asante Yesu. Asante Yesu. Makofi watu wa Mungu angalia. Sasa mnasema kwa nini tukao hii kanisa mtu humu njaa usiku, sasa yeye anakula nini hapa? Na mimi nasema jamani, kuna malaika humu anapa chakula mwelewagi. Mwili wa Yesu, mwili wa Yesu nadhani. Sasa hapa unapoona hapo utashangaa. Atamka na nguvu na nini maana kuna kara mwili wa Yesu kiroho. Unaona? Haya, simama. Simama Bwana Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku?
Sawa.
Vipi?
Safi.
Ah, kwema. Safi. Unajibu. Kwani imetokea nini? Wamekuchafua nguo.
Nimechafuka.
Ndio tunasema kwani unamchafua nguo zake na nini? Bwana Enoch. Hebu angalia, angalia. Na Viatu kurukia wapi?
Viatu.
Leta viatu vyake bwana. Umechukua wewe bwana. Wewe una viatu gani na viatu? Usilete. Umeweka wapi? Ulikuwa wapi?
Sijui. Sasa nimechafuka, simechafuka.
Kwani mchafua ni nini? Kwani viatu umeweka wapi? Au ni huyu, muulize huyo, kama wewe, muulize. Muulize.
Hapa tuko
Eti hapo wapi? Hapa tuko wapi? Namuuliza mwenzake tuko wapi? Kwani wewe ulikuwa wapi? Wewe eh?
sijui. Leo nimechafuka tu, alafu sina viatu.
Wewe ulikuwa wapi? Kumbuka, kurudisha ukanda nyuma. Wewe uko wapi? Unasema uko wapi siku zote? Wewe uko wapi?
Mimi nakumbuka nimetoka nyumbani tunaongoza.
Eh?
Nimetoka nyumbani tunaongozana tunaenda kanisani.
Eh.
Sasa nashangaa nimechafuka alafu sina viatu.
Na kanisani ulifika?
Yaani nakumbuka tulitoka tunaenda kanisani.
Je, kanisani ulienda ukafika pale kanisani? Au ulishia njiani tu?
Nachokumbuka ni nilishika maji, sijui kama maji vile.
Ulishia?
Kama maji kwenye chupa.
Ulifikia kwenye chupa.
Maji kama maji kama vile nilikuwa nimeshika kwenye chupa. Sasa nashangaa sasa naona watu wapo wengi. Afu viatu sina. Afu nimechafuka mwili mzima.
Kwa hiyo watu wote hujawaona.
Yaani sasa nashangaa, yaani nakumbuka chupa tu ndio nilikuwa nimeshika. Sasa nakumbuka sasa hizi naona nimechafuka, afu naona watu wengi sana.
Lakini tafunga, amekula hela yangu, unafunga utajifunga. Tutese na mlango iache. Yeye anajua alikuwa kwenye chupa. Aliona kwa kwenye chupa. Sasa nyinyi mmemchafua. Hebu mpe viatu vyake, mpe viatu vyake. Viatu vyako ndio hapo. Tena mshangaa yeye. Ulikuwa umemwazima huyu jamaa, au sio vyenyewe?
Ndio venyewe.
Sasa kwa nini ulimpa yule mjaruo?
Ah?
Ulimpa yule jamaa tulimgawia.
Sasa sijui sasa kama vimechafuka sasa.
Yaani yeye haangalii. Kwani umechafua viatu vyake na mimi nauliza? Eh? Kwani imetokea nini?
Ndio msimame wa labda sisi ndio mniulize mwenyewe. Sasa wewe wewe vimechafuka, mimi nimechafuka nimechoka kweli mwili mzima sisi nimepigwa labda. Nimechoka mwili mzima, ni kiuno kinauma sasa. Alafu nasikia kifuani. Sasa sijui labda nimepigwa, sasa sielewi sasa.
Hebu ndio hapa. Ndio simame hapa. Simama, simama.
Kutoa siri sio kitu unachofikiria.
Unaona? Nitaka kushangaa. Mungu ananiambia no, usimwachie. Amebana tu. Hiyo mbado wangu wa mzigo. Kuja. Unamwona? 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 Kutoa siri sio kitu unachofikiria. Mighty name of Jesus. Unamwona? Unamwona? Toa simu. Unaona? Nitaka kushangaa. Mungu ananiambia no, usimwachie. Amebana tu. Hiyo mbado wangu wa mizimu yake. Mwenzake alibaki na chupi, alichana nguo hapa akalamba udongo akachana chupi konjo. Akabaki na chupi. Akatoa nguo akampa tukaanza. Sio kazi Mungu. Hawa watu ni watu yani wako standard nyingine mno. Mighty name of Jesus. Fire! Kwenye mizimu ya mababu. Kwenye maagano. Jina la Yesu nakwenda huko. Kigoma! Kigoma! Nazo umetumia kamera simu. Na kuomba mwanangu, tumia simu ya kamera. Natuma neno Kigoma. Natuma neno Kigoma. Natuma neno Kigoma. Natuma neno japo kuja kuja. Kuja hapa nyote mizimu na mamiungu yote. Kuja hapa. Kuja hapa kwenye miguu yangu wake na salimu amri hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Unaona? Kuachia maagano au Mungu kutoka sio tunavyofikiria. Maana hapa Yesu anamtaka. Ndio anabindwa kwa sababu tunajijenga kiroho. Kwa hiyo ile roho itoke ingie nyingine ni vita moja kubwa. In the name of Jesus, fire! Fire! Fire kwenye miguu. Kwenye miguu, jini la kike. Kama kuna ilizi umekula, umekunywa, wewe mama wa Kiislamu uliyemleta mwenzako njoo mbele ushuhudie. Njoo, yuko wapi? Na wewe mama wa TRA mgeni njoo, njoo katika kiti hapa ili ujifunze Mungu watu. Mwite yule mama TRA aje hapa. Fire! Mwambie aje akae hapa ili tujifunze vitu vya Mungu kwamba Mungu yupo na shetani yupo. Tuko pamoja mpaka hapo. Dada Pude, mama TRA njoo kae hapa na wewe mama kaa hapo. Ili kwa jina la Yesu. Fire! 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 Mshangilie Yesu. Fire! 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 Kwenye kiti cha mababu. Fire! Kwenye kiti cha mababu, kwenye jina na changanya jina lake na la Yesu. Na koroga. Makofi. Na koroga mbele. Na koroga. Na koroga. Na koroga. Na koroga. Jina lake na jina la Yesu. Unajua hapo? Wewe ni wewe mwenyeji. Kaa hapo mama. Wewe si mwenyeji. Si mama wako mwa. Kaa hapo mama hii. Nataka wageni wote ndio mbele. Mimi ni mgeni. Sogea mbele hapa. Ambaye anajua ni mgeni, mgeni, mgeni. Ili tuendelee kujifunza. Fire! Kwa jina la Yesu. Moto kwenye kichwa. Moto kwenye macho. Moto kwenye kinywa. Moto kwenye Mungu wa rasta. Mamiungu ya rasta. Fire! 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 Unapokuja tafuta sehemu jibazibata ushutumaa. Fire! Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kunyanyua ulipokaa. Natuma neno sasa. Kwenye maagano, kwenye madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani yote yale. Angalia. Sasa naamuru tapika ulichoweza. Tapika, tema hiyo nyoka. Tema hiyo
Mnakumbuka yule alikuwa amemeza anakonda. Ndio maana nilipomfungua alipobaki ya tupi hapa, aliramba udongo akameza, akaja sasa kama anakonda. Hii baba ya unaona hiyo ni narudia kila siku. Hawa sio watu wa kawaida dada Pude. Unaona mzee Kapone? Sio watu wa kawaida. Na hawa ndio wanaharibu nguvu za wachungaji, mitume nini. Anaweza kaanza na anapoweka mikono kwa mtu kama yeye atamfungue. Huyo asipofunguliwa yeye anafungua wewe. Unaelewa? Kwa sababu utaweka mikono utaomba, akaanza kusema niliokoka, lakini utamfungua, unaelewa? Sasa usipomfungua wewe padri, mtume, askofu hapa wawili, nakumbuka hapo akachana damu, akaanza kulamba damu, akasema siwezi kuondoka, huyu ni mwanangu na wewe tunakujua na baba yako huko, lakini siondoki. Amebadilika hapo, anasema makanisa yote hawajawahi kunigusa mimi, babu nimelala. Fungua hiyo mpe. Mbona unaona fungua rahisi?
Tunasema hata mimi nimeshangaa nilipofika tu hapa, kwa sababu jana nimekaa usiku, ilikuwa ni usiku, nakumbuka kama saa 7 hivi usiku nimelala. Yaani kwa vitu fulani nilihisi, yaani nilikuja katika nafsi yangu kwamba kwa nini hivyo vimitu sininavyo tu yani kanisani vikachomwa.
Na wanapanda juu huko kwenye
Basi sasa nakumbuka ilikuwa siku moja ile karatasi imeisha muda huo. Sasa mimi nimetoka kwa sababu tulikuwa mzigo nilikuwa naushushia kwenye kiwanda kimoja cha Twiga kinazalisha matairi. Sasa nilipo passport ilipoisha, mimi nikawa natafutwa sasa nirudi wapi huku Tanzania. Sasa mimi kulingana na zile nguvu za kishetani, mimi nikaona siwezi nikarudi Tanzania, mimi inabidi nikae wapi? Nikae kule kule, kwa sababu wa Kenya yaani wengi walikuwa kama vile shamba shamba tu mwa. Sasa mimi ikabidi nilipokaa kule wakanitafuta migration wakanishika. Nakumbuka mimi siku nilikuwa nahojiwa, kuna sehemu nilikuwa najishika na ndani kwenye kichwa sasa. Kuna naweza nikatoa nywele moja tu. Nikitoa nywele moja naongea kilugha yani. Yaani ile nywele nikishaitafuna tu, da ilo bala lake sijui inakuwaje. Sababu nakumbuka hicho kipindi nilikuwa sina rasta. Na hizo dawa babu yangu ndo alinipatia mwenyewe, ndo aliniharibia maisha yangu nafikiri, kwa sababu mimi yani upande wa ufundi yani wa fani nimesoma soma sana. Sasa pale kilikuja kufanyika sasa ikabidi
ukitoa nywele nywele na meza.
nilikuwa na nywele moja, nilikuwa ni nywele ilikuwa ni moja tu. Yaani hata kama niweke mkono kichwani nimefumba macho, ile nywele lazima ni mkono utaona hiyo nywele iko wapi. Sasa nilikuwa nikitoa ile nywele nikishaimeza tu ile nywele, hilo balaa lake ilikuwa ni hatari sana. Kwa sababu nakumbuka migration mpaka nafikiri kama picha zangu hawazitupa, nafikiri bado wanazo Kenya pale. Sasa wale watu wakaning'ang'ania sana sana. Umeona? Waliponing'ang'ania na pale Kenya hapanaga msamaha, sio kama kwetu tuanze ujieleze mambo.
Ilikuwa baraka gani tuambie, ilitokea baraka ipi?
Asema wale tokea kwamba sasa wale walitaka kuniadhibu sasa kunipiga. Kwamba niseme ukweli nimetokea wapi. Nafikiri nakumbuka zilikuja gari kama 4 hivi za jeshi. Lakini wale jamaa walisurrender wenyewe wakasema huyu jamaa ni balaa. Sasa baadaye magari ya jeshi hilo walijua kabisa, acha polisi, jeshi kabisa hao.
Magari ya jeshi.
Sasa baadaye kilichokuja kutokea sasa baadaye ikaonekana mtu tumvunje miguu. Na mtumishi, ninachokwambia ni zile silaha zao zilikuwa zinajikunja kama vile unamenya ndizi. Kila akisema shuti silaha inajikunja. Kila akisema shuti silaha inajikunja. Mpaka nikaja nikarudishwa Tanzania. Sasa mimi nilichokuja kukiharibu sasa katika kurudishwa, kuna vitu nikaja nikakiuka. Vile vitu nilivyokuja kuvikiuka, nafikiri asubuhi yake mimi mwenyewe sehemu yangu kwa class C. Tena international, nikaja nikatupa tu, yani nikajichukia na naitupa na kazi nikaacha, nikarudi Tanzania. Niliporudi Tanzania ndo nikaja nikafuga nywele sasa. Lakini kuna vitu ni vingi, ni vingi sana, ni vingi sana.
Sasa mimi nakupa Dr. Nyanza kabisa.
Dokta, nakuomba.